Sasa picha inaanza bwana, tunamuona mwamba akiwa na demu wake hapa. Nadhani huyu atakuwa ni mke wake. Ila sasa mwamba kama vile kaa anamtegea mke wake alale hivi. Baada hapo akamtoa mkono bwana, si jamaa na mpango gani bwana, akatoka pale kwenye kitanda. Na mwamba unaambiwa alikuwa na upwiru kinyama. Na sasa inavyoonekana kwamba kama vile mke anambania hivi, ila tutajua mbeleni. Sasa bwana, bibi akiwa amelala akiwa haelewi chochote bwana, mwamba akatoka mule ndani, na ulikuwa ni usiku mwingi sana unaambiwa. Sasa upande wa pili tunamuona bidada. Na huyu bidada bwana ni shemeji yani. Yaani ni rafiki wa mke wa mshikaji na alikuwa amelala hapa. Sasa baada ya muda nasikia kama mtu anagonga mlango vile, ikabidi aamke aende kuangalia ni nani huyu anagonga usiku huu. Akiwa na wengewenge bwana, anaenda kufungua mlango ule. Sasa ile kufungua bwana, una shemeji. Shemeji vipi, kwema huko? Inabidi unikaribishe ndani kwanza. Bibi akawa bado anamshangaa mwamba, vipi mbona usiku mwingi? Mchizi akaanza kuleta mambo malavidavi. Sasa kumbe bwana shemeji naye ana mind mchizi kitambo tu. Shemeji ndio amenikubalia ile ombi langu. Usijali bwana, mimi nakuelewa kitambo tu. Hebu njoo huku kwanza. Bwana, mikunjo ikaanza pale. Mwamba akala mzigo bwana. Sasa bibi huku akiwa amelala anashangaa kupapasa hivi, anashangaa, mbona hakuna mtu hapa? Kaenda wapi huyu jamaa? Ikabidi aamke aanze kusikilizia, maana anashangaa amejikuta huko peke yake kitandani. Sasa turudi nyuma kidogo tujue ilikuwaje kwaje mpaka mambo yamefikia hapa. Sasa tunamuona bidada hapa akiwa na pambo hapa. Ilikuwa ni siku yake ya harusi na alikuwa na pambo na marafiki zake. Lakini huyu bidada bwana akatoa maagizo fulani kwa rafiki yake fulani hapa, akamwambia kwamba leo ni siku yangu ya harusi, lakini ile issue niliyokuambia hakikisha unafanikiwa kuifanya. Issue gani hiyo bado hatujaijua. Sasa baada ya ndoa kupita bwana, akawa amekuja hapa, amekuja kuchukua rumu bwana kwa ajili ya kuenjoy. Huyu mwamba alikuwa anaitwa Jocelyn na bibia alikuwa anaitwa Amanda, na walikuwa wanapendana kinyama unaambiwa. Si unajua tena mambo ya honeymoon, hawa ni wapenzi bwana na wamefunga ndoa juzi tu. Kwa hiyo hapa amekuja kwenye hii hoteli kuja kula bata. Basi bwana, baada ya maelekezo madogo pale wakapewa funguo na kisha kuelekea chumbani kwao. Mara ghafla muda ule bwana, kuna bidada anaingia hapa. Na huyu bidada bwana anaitwa Sharon bwana. Huyu bidada naye bwana alikuwa ameweka booking kwenye hii hoteli. Basi akaomba funguo yake pale. Basi baada hapo akapewa maagizo fulani naye akaelekea juu chumbani yani. Sasa tukija upande wa pili huku tunaona wale wapenzi bwana anaingia na mabegi ndani. Bwana mwamba kaandaa chumba kizuri sana unaambiwa. Na hii ilikuwa ni surprise kwa bibie. Bibie alimshukuru sana mpenzi wake kwa kumjali. Akasoma ujumbe fulani kwenye kadi hivi alafu akamkumbatia. Haya ni mpenzi wangu Jocelyn, unanipenda kweli? Yaani umeniendelea vyote kwa ajili yangu hii. Karibu sana mke wangu, jisikie uko huru, wewe ndio mke wangu naye kupenda. Nashukuru sana kipenzi changu. Sasa baada ya pale, baadaye kidogo simu ikawa inaita. Jocelyn akasogea pale alipo kama mke wake na kumuuliza ni nani anakupigia sasa hivi? Amanda akajibu kwamba hapana, mume wangu ni rafiki yangu fulani alikuwa ananipigia simu, sijui anataka nini sasa hivi. Mke wangu, mimi sasa hivi sitaki usumbufu. Mpenzi wangu, sikia, mimi na wewe tuko pamoja. Mimi hapa niko na wewe tu. Kwa hiyo nisingependa mtu yote akusumbue kwa sasa hivi yani. Nataka tufanye yetu hapa. Sawa, na leo mume wangu unanipenda na uko na mimi hapa. Sasa baada ya pale mwamba kaa anajiandaa, anamgusa bibia, anataka mambo yetu, si unajua tena. Sasa cha ajabu anashangaa bibia anamzuia afu anamwambia kwamba baby, samahani, leo nipo kwenye siku zangu, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Mwamba akashangaa. Huwezi kufanya hivyo? Wewe uniambia kwamba siku zako ni wiki ijayo. Sasa hii inawezekana vipi? Mbona sikuelewi? Hebu angalia mashine jinsi ilivyosimama. Alafu naletea mambo meusi. Hii ni tabia gani wewe mwanamke? Mimi ndo nishakwambia mimi ndo siwezi bwana. Ndio, lakini mimi nishakwambia siwezi. Mbona unataka kunielewa jamani? Bwana, mwamba ikabidi akaushe tu. Yaani ni siku ya kwanza honeymoon lakini mwamba ananyimwa mzigo yani. Hii imekaaje mzee? Basi bwana mpaka asubuhi bwana. Mwamba anatoka kuoga anafuata mkewe hapa. Mama, vipi umeamkaje? Vipi sasa unaweza ukanipa hata kimoko? No bwana mpenzi wangu, sijisikii vizuri na sikia kichwa kinaniuma kweli yani. Okay poa basi mimi naenda kuogelea nje. Sawa basi wewe utaogelea mimi nakuja. Sasa wakati mwamba anaondoka bwana, ghafla simu ikaingia, bibi akaipokea. Baada hapo bibi akatoa maagizo kwamba anakuja huku kuogelea, kwa hiyo naomba ufanye kama nilivyokuagiza. Du, noma sana ise. Ni kitu gani hicho ambacho bibi amekipanga kwa mshikaji? Bado hatujakitambua, tutajua mbeleni huko. Sasa upande wa pili huku mwamba kwenye swimming pool, baada ya kutoka kuogelea akaona bora akapumzike kidogo hapa. Akawa na chati na simu. Mara bibi Sharon akaja. Akawa anamchora mwamba kimtindo, alafu akaweka kinywaji chake pale na simu yake. Baada hapo akaelekea kwenye swimming pool. Lakini kama vile bibi yuko kimtego fulani hivi, bado tujaelewa mpango wake ni nini hapa. Akaingia kwenye maji, akawa anaogelea, lakini bwana, mtoto na nyama huyo. Mwamba akawa bado yuko busy tu na simu yake kule. Yaani inavyoonekana dhahiri kwamba huyu bibi Sharon bwana hapa yupo kimkakati na ametuma makusudi na Amanda ili kumtega mshikaji. Je, mwamba akimwona huyu bibi hataweza kumsaliti Amanda? Hii mikakati sio poa aisee. Yaani ilikuwa ni kama vile kipimo cha mapenzi kutoka kwa Amanda kuhusu mshikaji kwamba je, mshikaji sio mtu wa tamaa? Sasa ndo mambo gani haya? Bora tu niache, maana lazima mtihani nitafeli tu yani. Sasa bibi baada ya kuona mwamba hampi attention ikabidi amfuate pale pale alipokaa. Hii mwamba akashangaa, hey, ni wewe? Kumbe bwana unajuana bwana. Basi baada ya salamu pale bibi akamwambia kwamba mimi baada ya mizunguko yangu nikaamua bora nije hapa na mimi nipumzike. Kumbe na nyinyi mpo hapa hapa. Bibi akajifanya kama aelewe, kumbe mchezo mzima nauelewa hapa. Kiukweli ndio hivyo, nimekuja kufurahia mimi na mke wangu. Si unajua tena mambo ya honeymoon. Sawa ni vizuri tu. Basi sasa shemeji, mimi ngoja nikapumzike ndani. Basi unaambia bibi vile anaondoka tu akajitelezesha makusudi akamdondokea mshikaji. Hey.
Mwamba akashindwa kuelewa. Ina maana shemeji ushalewa tayari? Hapana, yani sijisikii vizuri tu, najisikia mawenge mawenge. Ah, shemeji. Bwana, huu mtego aisee mzee mwenzangu, kweli ungechomoka hapa. Chuma kimejaa kina nyama namna hii. Basi mwamba ikabidi ampe support bwana bibi na kumpeleka chumbani kwake bwana. Unaambiwa huko njiani ni mitego tu. Mwamba ikabidi akaze. Baada ya kufika mlangoni hapa, mwamba akamwambia basi fresh hapa, ingia ndani, mimi nimefika hapa. Ah bwana shemeji usiondoke, ingia ndani bwana. Mimi siwezi mwenzio niingize ndani. Hapana bwana, mimi siwezi bwana. Bwana mwamba kapita mtego. Hii ni balaa. Hivyo mwenzangu ungefanyaje pale, ungechomoka kweli? Baada hapo mwamba akaelekea mpaka kwa mke wake. Yaani mke wangu umekaa ndani tu umejifungia, unakosa vitu vizuri uko nje kuko fresh wewe. Hapana, mimi bado sijisikii vizuri. Muda ule ule bwana, ujumbe wa message ukaingia kwenye simu ya bidada, ukawa unaelezea kwamba mwamba ni mwaminifu, uko poa sana. Basi bibi alitabasamu sana na kufurahia moyoni. Sasa baadaye wakati wako hapa anakula, baadaye bwana bibi akaja. Hey, jamani shoga yangu, akakumbatiana pale. Baada hapo akakaa bwana. Sasa wakati wa story mbili tatu pale, bibi akaanza kupapasa mwamba. Bwana kumbe bado mitego iko pale pale yani. Mwamba akavumilia, lakini kaona mitego kama inazidi vile, ikabidi aombe radhi aondoke pale, akajifanya anaenda toilet. Basi baada ya kuondoka tu akaanza kudiskasi pale. Bwana shogangu, nimekubali mume wako ni hatari aisee. Nilikuambia huyu sio kama wanaume wengine, namwamini sana. Okay sawa, nimekubali shogangu, hebu nipatie wiki moja nyingine nijaribu nione, je nitaweza kumshawishi? Shogangu siwaze. Mimi